Bado tupo stesheni na kubwa hasa tunasikiliza maoni ya wadau wa soka, na hapa tulipoketi hivi sasa unayemtazama ni MZEE MTITU, mwanachama na shabiki wa Simba Sports kindakindaki. Tupo kuzungumza naye yale yanayohusiana na masala mazima ya soka la nchi yetu ya Tanzania. Ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndivyo tunavyokusalimu kwa jina hilo, huku wewe ukisema kazi ziendelee, sisi tunamwambia MZEE MTITU, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uhali gani mzee wangu?
Salama, alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Hongera kwanza kwa ushindi, maana toka mechi ya Ijumaa hatujapata wasaa wa kuzungumza Simba dhidi ya Mtibwa.
Ndo mchezo. Kwa sababu unapofanya mashindano, unapocheza mechi nategemea kushinda. Kwa hiyo tumeshinda, alhamdulillah. Tunashukuru.
Mabadiliko ya Simba ambayo umeiona pale Chamazi ya Pep Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda na ya mwalimu ambaye amepita Abdelhak Benchika, kipi ambacho umekiona ni cha tofauti kukabidhiwa kwa timu ikiwa chini ya Juma Mgunda na vile ambavyo ilikuwa kwa Abdelhak Benchika?
Unajua nyinyi waandishi huenda na watangazaji ndio mnaokuwa mnapoteza poteza sana Simba. Hivi mlikuwa mnategemea kutoka juzi mpaka jana kuna mabadiliko yoyote yangefanyika na Juma Mgunda? Kwa sababu hajakaa kusema kwamba alikuwa kwenye season wala nini. Sasa tusibeze watu eti kwa sababu hayupo. Benchika amefanya kazi kwa nafasi yake na Juma Mgunda amekuja kukaimu nafasi ile ya kocha mkuu, kaimu kocha mkuu kwa wakati wake, na yeye ana utaratibu wake wa timu kuichezesha. Kwa hiyo sio kusema kwamba kuna mabadiliko, wachezaji ni wale wale, timu ni ile ile. Sasa amebadilisha nini? Mimi sijakiona kama kuna mabadiliko isipokuwa kwa mfumo wake yeye ndo anatumia hivyo.
Mtitu, kuna haya ambayo yanaendelea hivi sasa. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba Sports inasadikika kuwa wanajivunja na wanaonekana kuihujumu Simba Sports, na wengine wanazungumza kusema wengine ambao wanapewa nafasi wakae pembeni, wawape nafasi vijana waonyeshe kile ambacho wanaweza kuonyesha kwa wana Simba. Mtazamo wako wewe unaona kipi? Jicho lako la tatu la kimpira unaliona hilo ndani ya Simba Sports?
Tena leo narudia tena kukukumbusha au kukukumbusha umma, walioanza kutuhujumu katika mechi zetu zilizobaki ni wanachama wa Simba wenyewe. Wale wazee waliokwenda kusimama siku ile wakaanza kushutumu wachezaji kwa majina, kuwataja kwamba huyu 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 hawacheze, bora wafukuzwe. Wale ndio wa kwanza kutuhujumu.
Wanachama hao
Yes. Kwa sababu haiwezekani una askari wako mstari wa mbele na wana silaha, halafu wewe bado hujashinda vita, uko katika vita unaanza kuwatukana wale askari walioko mstari wa mbele. Tegemeo lako wale wafanyeje?
wanaweza wakasusa,
Wanageuka wanakupiga risasi wewe kamanda mwenyewe. Sasa ndicho kilichotokea. Sisi tunapigwa risasi wenyewe sasa baada ya sisi kuwashutumu wale askari wenye silaha.
wanawapiga risasi wana Simba
Wala ilikuwa haina haja ya kuzungumza maneno yale, kwa sababu hata uongozi inawezekana wanalijua, kuna wachezaji wana makusudi, kuna watu wanamaliza mikataba, lakini hawawezi kukurupuka kusema tuna mechi 9, unaanza kusema nyinyi mnatuhujumu, sijui hivi na hivi, mna wachezaji nyinyi wamuondoke mara moja. Na wakati wewe unajua ndo silaha zako zile za kukupa ushindi. Wale ndo wa kwanza mimi kuona kwamba wale ndo walituhujumu wale. Wale wanachama wale waliosimama kwenye kamera wakaanza kuzungumzia wachezaji, wale ndo wa kwanza kutuhujumu, wala hata sio wachezaji. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza Simba kuwa na wachezaji ambao hawatai labda wanamaliza mida yao waondoke, wanajivunja, ndio mara ya kwanza.
kila mwisho wa msimu huwa tunasikia taarifa kama hizo.
Na sio Simba, klabu yoyote ile. Sasa ushasikia watu wanasimama kwenye kamera wanazungumza vitu kama vile. Ukianza kuzungumza kushutumu namna ile, tayari umeharibikiwa. Wewe ndo mhujumu wa kwanza. Si umenielewa?
Kwa hili walibebe wanachama kabla ya kuelekeza kwa wachezaji wa Simba.
Na iwe fundisho. Iwe fundisho sio kwa leo, hata kwa baadaye.
Mimi sipo pengine duniani, wasipende kurudia rudia maneno kama haya. Tuko bado tuna mechi 10 au mechi 9 au mechi ngapi, unaanza labda tumetetereka kidogo, unaanza hawa wachezaji hawafai, waondoke tu, uongozi waache hawa. Wale nao wanadamu.
Kama ingekuwa ni kile wanachokizungumza ni kweli au kinachozungumzwa kipo, walipaswa kufanya nini ili wachezaji watambue wanachokifanya sicho kabla hawajaja kuongea mbele ya umma?
Viongozi kwani wao hawapo? Viongozi sio wanaojua? Na benchi yake la ufundi, benchi la ufundi lina mamlaka ya kumweka mtu yani kisiasa, anaweza akamchukua na mweka benchi wala hampi nafasi mpaka mechi zinakwisha, kwa sababu anajua huyu ananihujumu mimi ndani ya uwanja. Ninapomfundisha nje vingine, ninapomweka ndani vingine, sasa sota kwenye benchi mpaka anamaliza mechi, nenda zako. Sasa mpaka nyinyi mtoke mkazungumze kwenye vyombo.
Walikosa busara.
Busara haikuwepo kabisa. Busara haikuwepo kabisa. Busara ya mpira haiko vile, na sio ya mpira, hata kwenye pambano lolote, iwe ngumi, iwe riadha, iwe nini, huwezi ukashutumu mtu wako anakufanyia kazi, unaanza kumshutumu kabla ya kazi hajamaliza. We tulia, alafu uone baadaye.
Kama njia anayokwenda haipo sawa na vile ambavyo wewe unahitaji, nachokiuliza ni kwamba nini unapaswa kufanya ili arudi kwenye mstari ambao kwako itakuwa ni sawa na hata kwa wale wanaotazama nje waone kwamba yanayoendelea ni sahihi ndani ya klabu.
Tulikuwa na wachezaji hapa misimu iliyopita, Onyango, Kagere na wengineo. Sisi tulikuwa tunajua kwamba hatuwahitaji kwa sababu tunaona mwenendo wao sio mzuri. Sasa alitokea maneno kama yale. Uongozi wenyewe ndio unajua nini wafanye, sio sisi. Sisi hatuhitajiki kusimama kwenye kamera kuanza kushutumu namna ile hadharani, ni makosa.
Sasa unadhani uongozi hautimizi kile ambacho unapaswa kukifanya mpaka wanachama wanakwenda kuwasaidia kuyazungumza yale ambayo wanadhani hawayazungumzi ndani?
Sasa niseme labda pengine hawakutumwa, labda tu akili yao, si umenielewa? Kwa sababu tatizo letu tuna ule uhuru wa habari ndio unaotuletea shida. Kwa sababu kama hivi umekuja kwenye chombo, basi mimi nazungumza tu yaliyo ndani ya uongozi, wala hata siwezi kujua nizungumze kwa upeo gani. Na kurupuka tu, naropoka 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 mpaka na kwenda wrong, si umenielewa? Na ndo tatizo ambalo lipo. Wale walivyoona kwamba wameshapewa kamera, basi pengine hawakutumwa na uongozi wala hawakufanywa lolote, lakini wao sasa wakaona nimepata nafasi mimi niropoke tu. Ndio kilichotokea. Siamini kama walitumwa na viongozi.
Mzee Mtitu, tumezungumza mara nyingi zaidi ya mambo ya football hususan yanayohusiana na Simba Sports. Na kuna muda ulifika ukawa unazielekeza lawama zako kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza kuhusiana na kile alichokuwa kikifanya uwanjani, wewe ulikuwa hauvutiwi nacho. Kwa hivi sasa taarifa ambayo inaendelea inahusiana na mchezaji Kibu Dennis Prosper kuhitajika upande wa pili, na kuna baadhi ya vilabu kutoka nje ya Tanzania vinamhitaji mchezaji huyo. Taarifa hii unaipokea vipi na unamzungumziaje mchezaji Kibu Dennis mpaka hivi sasa hajatia saini katika kandarasi ambayo Simba Sports wanahitaji kumuongeza ndani ya kikosi?
Unajua biashara ya mpira kwa Tanzania waandishi wanapromoti sana, si umenielewa? Biashara ya mpira sasa hivi waandishi, tena waandishi wengine wanakuwa na wachezaji wao, wawapigie pigie debe, labda sijui wanakuwa na kali mnal kalili au sijui vipi, baada ya wale watu kufanikiwa. Unamkumbuka Jonas Mkude? Mkude alikuwa anapigiwa promo pamoja na Shabalala kwamba anaondoka anaondoka miaka ile ya nyuma. Nakumbuka mzee marhumu Hans Poppe ilibidi amwite Mkude nyumbani kwake akampa mzigo ambao pengine labda haukustahili. Kwa mimi nasema labda kwa yeye ameona unastahili, lakini sasa kwa kutaka nini? Kutaka kuzuia, kumbe ilikuwa hana nia ya kuondoka wala nini.
Ilikuwa wanaotikisa uongozi
Sio anautikisa, wanautikisa sio yeye.
wale waliopo nyuma yake.
Kuna watu wako nyuma. Kama Kibu ataondoka, Alianzia wapi kwa?
Mbeya. Kabla Mbeya alikuwa Geita.
Si ndo tulimchukua kutoka Mbeya, lakini alianzia Kigoma huko kwenye timu gani sijui, akaja Geita, tena Geita alimuokota Matola.
Mbeya. Geita.
Wakati Matola anafundisha ile timu ya Almasi kule. Sijui umeelewa? Katika kupanda daraja la kwanza, kupanda Premier, ndo alikomuokota. Mpaka amekwenda Mbeya, kutoka Mbeya amekuja Simba Sports.
Simba Sports.
Sasa kama wakati wake na nyota yake imeng'ara, basi hakuna shida.
Wamwache aondoke.
Tena bahati isiyo mbaya, Simba ndo klabu ambayo huwaga haizuii sana wachezaji. Sio kumtisha kumwambia kwamba wewe ukiondoka hapa utacheza huko sijui na nini. Anapewa baraka zake, anaondoka anakwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kuna kipenzi cha wanasimba kama Emmanuel Okwi, au kuna kipenzi cha wanasimba kama we labda ukumuona mtoto mmoja alikuwa anaitwa Mogera.
Mogera za moyoni.
Acha za moyoni. Si umeelewa? Acha za moyoni. Hao walikuwa, huyo tulikuwa tunamuita polisi, sijui tulikuwa tunamuita nani wakati ule. Si umeelewa? Kaenda kuchukuliwa kwenye kambi ya timu ya taifa, akaondoka na watu wala hawakuteteleka. Wengi wengi tu.
Mashabiki wa Tanzania huwa ni rahisi sana kufuta majonzi ambayo wanakuwa nayo pindi timu ambapo haifanyi vizuri, hususan anapoingia kocha mpya na kuwapa kile ambacho wanakuwa wanakihitaji. Mgunda ameanza kupewa maua yake kwenye mechi dhidi ya Mtibwa, na nimeanza kwa kuuliza hivyo hilo swali, na umesema unaheshimu kila mmoja alichokifanya, lakini kile ambacho anakideliver kwa timu na yupo bado ndani ya kikosi, unahisi kinaweza kukamilisha ratiba na mkaishika nafasi ambayo hivi sasa mnaipigania?
Tunatafuta nafasi ya pili. Kwani nafasi ya pili itakuwa ya nani? Nafasi ya pili wenyewe sisi. We nani?
Na Azam pia wanazungumza hivyo, nafasi ya pili msimu huu ni ya kwao,
Kutokea wapi? Kutokea wapi Azam anapata nafasi ya pili ba?
ndo anasubiri kuyaona ya msimu huu yatawezekana.
Haiwezi kutokea. We si tuhangaike na klabu bingwa kuleta timu nne alafu tumwachie mtu aende klabu bingwa? Hivi akili hiyo?
Inawezekana hiyo kweli?
Ndio nakuuliza hiyo akili. Aliyetafuta timu nne hapa katika nchi ni nani?
Simba Sports
Sasa tunaachaje nafasi hiyo hata kama hatukuwa mabingwa kwenda klabu bingwa?
ndo tunashangaa ya msimu huu mpaka sasa
Haitokei. Haitokei. Sisi ndio wenyewe kwenye klabu bingwa. Katika klabu bingwa Afrika sisi ndio wenyewe.
Na utamu wa kule mnaufahamu.
Wala hakuna shaka. Klabu kwani Tanzania ni klabu iliyocheza African Football League ni klabu gani?
Simba Sports.
Kwa nini wasianze wengine waliokuwa mabingwa? Si walikuwepo mabingwa hapa wa nchi? Kwa nini wasianze? Azam si ndo ana fedha nyingi, kwa nini asianze? Tukaenda sisi. Si ndio wenyewe katika mashindano kama yale kuzindua mashindano yoyote yanayotoka ya kafu, kombe jipya linalotoka, sisi ndio tunakuwa wa kwanza kucheza. Wewe sijui
Ni hili la African Football League au kuna mengine nyuma?
wewe mwenyewe unafahamu. Tena ilikuwa ushazaliwa wewe. Mwaka 93 ulikuwa hujazaliwa wewe. Kwa sisi tunacheza kombe la Mashuda Abiola. Kombe la kafu, kombe jipya ambalo limetolewa kwa ajili ya kombe la washindi. Kombe la ambalo nyinyi mpaka leo baadhi ya watu wanasema oh, lile lilikuwa kombe la Mashuda Abiola. Sisi ile kwa
Kombe la mwanasiasa wenyewe wanaliita hivyo.
yeye alikuwa mdhamini. Kwa mfano hata ile African Football League ikatoa nani? Kafu ndo aliotoa.
Hapana.
Si kuna kampuni pale iliyodhamini.
Kampuni ipo ya udhamini lakini ikiratibiwa na shirika la mpira duniani FIFA.
Sasa kwa hiyo FIFA ndo waliotupa si kombe.
Hapana.
Lazima hivyo vitu vieleweke. Unajua mijitu mingine bwana, mpaka naita mijitu sijui ikoje ikoje. Hivi vitu lazima uelewe. Hata mimi hapa naweza kudhaminiwa na chombo chako. Sio kwamba mimi ndo nimekianzisha hiki chombo. Sawa?
Sahihi.
Isipokuwa wewe umeona kwamba mimi utendaji wangu unaweza ukawa bora kwenye chombo chako, naweza nikakuvutia kwa wateja wako, basi unafanya nini? Unanipa ile nafasi.
Udhamini pale.
Sasa ndivyo sisi tulivyoingia kwenye mashindano yale, na hata haya ya juzi ambayo watu walikuwa wameyapa majina tofauti, baadaye wao wanayataka. Tena wanalilia kwa namna yote.
Kuna mchezo leo mzee Mtitu, unamaliza vipi? Mna kibarua pale Uwanja wa Azam Complex. Ni lipi ambalo unalo la kuambia wadau wa michezo hususan mashabiki wa Simba Sports?
Kabla sijamaliza hilo, kuna neno moja kubwa sana nitaka kulisema kwenye vyombo hivi leo linalohusu Simba.
Lipi hilo mzee Mtitu?
Sasa hivi tena ujumbe nampa mheshimiwa mmoja ambao anaonekana kwamba yeye analaumu sana uwekezaji uliopo. Sisi kupata nafasi hii mpaka sasa hivi tunajinasibu tunajulikana Afrika ni kwa ajili ya huyu mtu.
Mohamed Dewji
Basi tulikuwa tunalalamika sisi tukavunja viti pale. Pale. Sawa. Tumevunja viti pale kwa ajili ya huyu mtu. Watu wakavaa t-shirt kama nilivyovaa ndugu yangu Kisugu pale za matangazo kusema njoo huyo kwa Simba. Sasa mkate ushakuwa uko uwanjani, unalika kila mtu sasa anataka kusema maneno yake tena na mtu mwingine na mtu mwingine. Mheshimiwa yule tena hakuna mhujumu aliyekuwa anatuhujumu wakati ule kama mheshimiwa yule ambaye anazungumza kwenye vyombo sasa hivi. Wakati akiwa mkurugenzi wa Singida United ndio mtu wa kwanza aliyekuwa anapeleka uchafu kwenye klabu ya Simba pamoja ile kwa mwana Simba. Mimi nazungumza kwa ushahidi na nilikuwa nazungumza naye, sio kwamba nilikuwa wakati akiwa mkurugenzi nilikuwa nazungumza naye. Si umeelewa? Sasa tunamheshimu. Jana nimejibu kidogo tu kwenye ile akaunti ambayo ya Mediali ameitolea ufafanuzi. Mimi nimejibu kidogo tu. Lakini mheshimiwa yule ndio mtu wa kwanza aliyekuwa anatuhujumu mpaka sisi tunavunja viti. Mkude anapewa kadi za ovyo ovyo kupitia kwa mheshimiwa yule. Sijui umenielewa?
Alikuwa anaihujumu Simba.
Sana sana tu, wala sio kidogo. Kwa kauli zake alikuwa akizungumza mwenyewe kwa kauli zake.
Kwa mnaogopa mwekezaji anayemtaja pengine labda akaja kuihujumu Simba Sports.
Hana mwekezaji isipokuwa yuko katika kutuhujumu hapa, kishaona hii labda tuko kwenye sakarati mauti, ndio hasa anaanza tena vurugu. Sijui umenielewa wewe? Sasa asitake tuzungumze mengi. Asitake tuzungumze mengi. Mengi tunayajua ambayo alikuwa anatufanyia. Hususan mimi, kwa sababu mimi nilishawahi kukaa kambini. Sijui umenifahamu?
Nakufahamu mzee wangu.
Wakati anafanya mambo hayo tena alikuwa na, wakati akiwa mkurugenzi wa Singida alikuwa anafanya vitu vya hovyo kabisa vya kutuchafua ndani ya klabu kwa wachezaji. Anakuja tena tunapo, mimi mmoja wapo nilikuwa namuuliza kwa nini unafanya hivi na wewe mwana Simba? Asema mimi natumwa na bosi wangu.
Ambaye bosi wake alikuwa nani?
Wewe unamjua kwani Singida ilikuwa inamilikiwa na nani? Wewe unajua Singida inamilikiwa na nani?
Hii Fountain Gate.
Sio hii Singida United yenyewe. Wakati kina Faisal wanasajiliwa kule, kina Kaseke wanasajiliwa kule, ilikuwa inamilikiwa na nani? Baadaye wanatolewa sadaka, wanaambiwa huyu mchezaji nimemsajili mimi aende huko. Ilikuwa inamilikiwa na nani?
Tusaidie mzee Mtitu.
Mimi sikusaidii, wewe unajua na vyombo vinajua. Wala sina haja ya kutaja jina la mtu.
Utukumbushe kwa faida ya watazamaji.
Isipokuwa nasema kwamba haya mambo yanayofanyika hatuyahitaji kwa kipindi hichi. Si umenielewa? Mo amepata tabu sana katika hili jambo la kuisogeza Simba mpaka kufikia hapa. Na aliwahi kuzungumza wakati tuko kwenye mikutano mo, anasema kwamba mimi ninachotaka Simba baada ya miaka 10 iwe katika ngazi kubwa katika Afrika, iwe inatambulika Afrika. Sasa leo wa kwanza kumhoja uwekezaji huo kama wa ujanja ujanja, hatutaki Simba. Wewe ulikuwa wapi miaka yote kama wewe mwana Simba kweli?
Mpaka Mo aje afanye
Mpaka Mo aje afanye alafu mseme kwamba eti na sisi tuna mtu mkubwa. Unasimama kwenye vyombo sasa hivi, asijivunjie heshima yake, abaki kwenye nafasi yake, tunamheshimu. Si umenielewa? Tunayo mengi ya kumzungumza, lakini hatuna kwa sababu ya wadhifa alionao tunaweza tukaja tukamletea shida. Wao wabaki kule. Wakitaka kurudi kwenye mpira huku warudi kimazima, sio wanatumia ujanja ujanja wa kuanza fitina, haisaidii. Mo amepata tabu sana katika hili jambo. Mpaka sisi sasa hivi tuko katika 7 class pale katika CAF.
benki za CAF.
Si umenielewa? Kapata tabu sana. Wanajua katumia fedha ya kiasi gani. Wasiseme eti fedha hatoi. Fedha hii fedha tunayotumia mpaka sasa hivi inatoka wapi? Kwenye bajeti zetu zote zinazotangazwa tukienda kwenye mikutano, neno la mwekezaji lipo pale kwamba anatusaidia kuweka kiasi fulani cha uwekezaji. Sasa aweke vipi? Tunatakiwa sisi wenyewe wana Simba tumalize swala la uwekezaji, Ili swala la uwekezaji, kwa sababu sasa hivi halipo kwake, tusidanganyane. Sasa hivi lipo kwa viongozi wetu pamoja na sisi wenyewe wanachama, litengenezwe ili likamilike, alafu sasa akabidhiwe likiwa limekaa vyema, alafu tuseme kwamba hatoi.
Wanachama
Lakini tunafanya ujanja ujanja, uwekezaji wa ukamiliki tena, wao ndio wanatukwamisha. Wao ndio wanatukwamisha hao walioko kwenye vyombo vya sheria huko, wabunge na nani, ndio wanatukwamisha.
wanawakwamisha nini?
Kumbe wao wanaliona kwamba kuna tatizo, kwa nini wasilitengeneze? Wakamfanyia wepesi Mo ili alikamilishe kwa haraka. Si umeelewa? Mimi siku nilikaa katika kupekua pekua kwangu mlimhoji mtu mmoja, rais wa Yanga. Walikuwa na muhoji kina Jemedari kuhusu mambo haya ya uwekezaji. Akamwambia haya mambo jamani ya kitaalamu. Nimeiona kwenye chombo hichi. Nimeiona humu. Akasema haya mambo ni ya kitaalamu ya uwekezaji. Akaulizwa thamani ya Simba, wewe wao umesema milioni 20, bilioni 20. Je, nyinyi Yanga thamani ya klabu yenu mmeshaifanya? Akamwambia kwamba sio kweli. Thamani ya Simba kwanza, thamani yake sio bilioni 20, ni bilioni 40. Lakini akaweka lakini pale, unielewe uzuri. Baki watu wengi huwa tunapaparika, tunasema oh, bilioni 20 ndio thamani ya Simba. Sio bilioni 20. Sisi wanachama tuna 51. Sawa? Kwenye bilioni 40 unatakiwa uweke ngapi? Kama wewe umepewa 49 au 50, unatakiwa uweke ngapi?
Tusaidie hapo mahesabu kidogo.
Haiwezi kuja 40. Si win-win. Nyinyi 50 na mimi 50, au nyinyi 20 na mimi 20. Sasa sisi mpaka leo tumekushaweka nini? Sisi wanachama kwenye ile 51 tuna nini?
Mmeshalifikiria namna ya kutengeneza namna bora ya kuikusanya hiyo fedha ambayo naizungumza?
Ndio hilo linatakiwa sasa tulitengeneze kwa kukaa vikao, viongozi wetu wakae walitengeneze ili lifanye nini? Yule amepewa 49. 49 thamani yake ndio bilioni 20, nusu ya ile
Mliona wenyewe.
tulionayo sisi. Sisi tuna 51, 51 mpaka leo tumeifanyia nini? Tunang'ang'ania tu zitoke kule nyingi. Kwa hiyo yule injinia akasema haya mambo ni ya kitaalamu. Kwenye asilimia 100 imegawanyika mara mbili. Asilimia 41, 49 amechukua mwekezaji. Asilimia 51 zimebaki kwa wanachama. Yule aliyechukua asilimia 49 hatakiwi kuweka thamani ya klabu yote. Inatakiwa aweke nusu ya thamani ya klabu, ndio bilioni ngapi? 20. Kama ingekuwa 50, asingeweka 20, angeweka 25. Si umeelewa? Nikasema kwamba huyu kijana kwa nini basi huaga asimami kuwafafanulia watu sisi ambao tumepumbazwa pumbazwa kidogo. Basi jemedari pale pale akatulia. Hakuendelea tena kuhoji hoji tena kwamba mbona Simba sijui wa thamani yake.
Akatulia.
Kamjibu kitaalamu na katulia. Ndo akaja akawa anagongondeza kwenye mipango ya Yanga namna gani wanafanya uwekezaji na asilimia ambazo wanachukua wawekezaji pamoja na zilizobaki kwa wanachama.
Mimi nikushukuru sana Mzee Mtitu kwa elimu ambayo umeitoa kwenye ufafanuzi wa suala la uwekezaji.
Mimi nashukuru, lakini kubwa naonya hawa watu hawa waliokuwa viongozi wenye nafasi katika serikali za nchi hii kuanza kuleta maneno ya chokochoko.
Waache.
Waache. Si tuna mengi ya kuwaeleza. Tuna mengi, kama watakuwa wanaleta leta maneno, tuna mengi ya kuzungumza.
Na mkisema myazungumze hayawezi yakamalizika sasa hivi.
Na tukisema tuyazungumze tunaweza tukapasua taifa. Sio, umenielewa? Tukisema tuyazungumze kwa sababu wao wana dhamana ya kimamlaka, tunaweza tukalipasua taifa. Kuhusu hii klabu ya Simba,
Tushikilie hapo Mzee Mtitu. Tushikilie hapo. Mimi nakushukuru sana.
wasizungumze kabisa, wasizungumze, wayache.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.